Ikiwa tumefikia phase ya nne kwa sasa, mfululizo kuanzia phase ya kwanza mpaka phase ya nne, tumeweza kushuhudia international fight nyingi, lakini phase hii watu wanatamani sana kujua kitu gani ambacho kiliwashawishi Mafia Boxing kwenda kutengeneza bouts ya Twaha Kiduku na Malawi. Pia Asemale Williams atapigana kama bondia wa Mafia Boxing Promotion.
Nafikiri ni ule utaratibu tu ambao tumejiwekea kwamba kila tamasha la Mafia Boxing la knockout ya mama tumekuwa na utaratibu wa kutoa nafasi kwa kila bondia, na sisi tumefungua milango kufanya kazi na mabondia wote wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni ule mwendelezo, tukaona kijana wetu huyu Twaha Kiduku muda mrefu yuko nje hajapata nafasi yote, tukaamua twende naye na tumuingize. Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa mabondia ambao watakao perform, watakao shiriki siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama.
Ni knockout ya mama. Katika phase ya tatu hatukuweza kushuhudia bouts ya wanawake. Vipi katika phase hii ya nne kutakuwa na bouts ya wanawake?
Yes, tupo kwenye mazungumzo nao. Nafikiri hata juzi tulifanya mawasiliano na Stumai Muki, kama mambo yataenda vizuri atakwenda kucheza na Sara kutoka Arusha. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na viongozi wao, kama tukikubaliana vizuri basi fight hiyo itakuwepo kati ya Stumai Muki na Sara yule kutoka Arusha. Yes.
Kutakuwa na bouts ngapi international katika fight ya tarehe 24?
Tuna bouts za international karibu 12, yes, 12. Yeah.
Main bout itakuwa ni nani?
Main bouts ni Mchanja Yohana ambaye anakwenda kutetea mkanda wake wa WBO Global. Kwa hiyo Watanzania, wadau wa masumbwi kwa ujumla wafike tarehe 28 pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta waje kushuhudia. Tuwasupport vijana wetu hawa Mafia Boxing na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing. Tuonyeshe uzalendo ili vijana wetu hawa waweze kubakisha ushindi katika nchi hii ya Tanzania.
Kuna majina ya maboksi ambao wanajulikana Tanzania hii. Sijui kwenye hilo pambano tutegemee kumuona nani, kwa sababu tunatoa kidogo na wengine.
Tuna bouts 12 za kimataifa kama nilivyozungumza awali, lakini tumetoa nafasi kwa vijana ambao pia wako nje ya Mafia Boxing Promotion, akiwepo Twaha Kiduku, akiwepo Samuel Welem, tuko naye kambi takriban mwezi sasa, na yeye atapambana siku hiyo. Lakini tunaye vile vile Oscar Richard kutoka Narcos atapigana vile vile, tunaye Lauren Jafet atapigana vile vile, tunaye Fadhili Majiha naye atakuwepo tarehe 24, lakini tunaye Saidi Bwanga naye atapambana siku hiyo, bila kuacha vijana wetu Magoma Junior, Richard Mtangi, Lukman Kimoko, naye ataperform katika siku hiyo. Kwa hiyo utaona vijana hawa tofauti tofauti wa Mafia Boxing Promotion na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing Promotion wakija kuwachakaza mabondia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, wapenzi, wadau wa masumbwi, tufike kwa wingi sana tarehe 24 kuja kuwasupport vijana wetu hawa ili ushindi ubaki katika nchi hii ya Tanzania.
Tuna wahakikishaji wa Tanzania kwenye swala la ulinzi na usalama, kwa sababu hizi fight zinapiganiwa katikati ya jiji. Pengine tunawahakikishia vipi ulinzi na usalama?
Ulinzi wasio na shaka, kwa sababu ukiangalia record ya mapambano yetu toka mwanzo mpaka hivi sasa hujasikia jambo lolote baya ambalo limejitokeza. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi tayari tumefanya mawasiliano na vyombo vya ulinzi na usalama kuelekea tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwamba watu wasiwe na shaka yoyote. Njoo na familia yako, chukua mke wako, watoto wako, njoo. Ngumi ni mtoko brother. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu simu yako, labda kuhusu chochote kwa kinachohusu usalama wako. Njoo, tuliza moyo wako, njoo pale Science Kijitonyama uangalie masumbwi tarehe 24 katika mwezi huu wa 5 kwa kiingilio rafiki kabisa, shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Naamini kwa kiwango hicho cha bei ambacho tumekiweka kitawafikia na watu wengi wataweza kumudu na kuweza kushiriki tarehe 24 pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta.